Ni wajibu kwa Muislamu kutoa zaka yakikusanyika kwake yeye masharti matano. Masharti haya matano yakikusanyika kwake yeye ni wajibu juu yake kutoa zaka. Ahaduha, sharti la kwanza lililotaaja mojawapo katika masharti yale matano, alhurriyatu, awe yule mtu ni muungwana, yuko huru, si mtumwa. Fala tajibu ala almamluki, ama mtumwa sio wajibu kwake yeye kutoa nini? Kutoa zaka. Li'annahu la mala lahu, kwa sababu anayemilikiwa hana mali. Wama biyadihi mulkun lisayidihi, na kile kilichoko katika mikono yake ni milki ya yule anayemmiliki. Fatakunu zakatuhu ala sayyid, ikiwa itatolewa zaka basi itakuwa amtolea zaka nani? Yule anayemmiliki yeye. Kwa hivyo sharti la kwanza alhurriya, awe yule mtu yuko huru, ni muungwana, si mtumwa. Ashartu athani an yakuna sahibu almali musliman, awe yule mwenye mali ni muislamu. Hapa kuna sharti la nini? La Uislamu. Fala tajibu ala kafirin, zaka haimwajibikii kafiri. Bihaithu la yutalabu biadaiha liannaha qurbatun wa ta'a. Kwa hivyo hatakiwi kafiri aambiwi atoe zaka, kwa sababu zaka ni kujikaribisha na Allah na ni taa. Walkafiru laysa min ahli alqurbati wat-ta'a, na kafiri si katika watu wanaojikaribisha na Allah wala katika watu wa taa. Liannaha tahtaju ila niyya wala tataatta min alkafir, kwa sababu zaka yahitaji niyya na niyya haiwezi kupatikana kwa mtu ambaye ni kafiri. Amma wujubuha alayhi bimaana annahu mukhatabun biha ويعاقب عليها في الآخرة عقابا خاصا فمحل خلاف بين أهل العلم. Ama kuwa ni wajib juu yake, lakini haifai kutoa paka silimu. Bimaana pia yeye amrishwa kutoa zaka, lakini akitaka kuitoa ataambiwa nini? Mwanzo silimu, kisha ndio utoe zaka. Kuwa ataadhibiwa kesho akhira kwa ajili ya zaka. Asema hapa kuna khilaf baina wanawavyuoni. Je, kafiri asipotoa zaka kesho akhira ataadhibiwa, aambiwe na hii adhabu kwa sababu ya kutotoa zaka? Hapa kuna khilaf baina ulama. Kisha akasema Sheikh Al-Fauzan, wa fi hadithi Muadh radhiyallahu anhu fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Jambo la kwanza akaamrishwa awalinganie katika shahada. Thumma dhakara as-sala, kisha Mtume salama akataja sala. Thumma qala fa inhum ata'uka fa'alimhum anna Allah aftarada alayhim sadaqa, ay zaka. Ikiwa watakutii katika sala pia, basi waambie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia wao zaka. Tu'khadhu min aghniyaihim, itachukuliwa katika wale walio na uwezo kutoka yani katika wao. Faturaddu ala fuqaraihim, na kurejeshwa kwa wale maskini katika wao. Muttafaqun alayhi. Kwa hivyo zaka yachukuliwa pale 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 watu walipo, kutoka kwa wale wenye uwezo wapewe wale ambao hawana uwezo katika sehemu ile ile. Ndio asli ya zaka, haitolewi upande mmoja ikapelekwa nchi nyingine. Mwanzo itoshelezi wale mafakiri ambao wako sehemu ile ile, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala al-islam shartan liwujubi az-zaka. Katika hadithi hii Mtume sallama akajalia Uislamu ni sharti ili iwe ni wajibu kwake yeye kulipa nini? Zaka. Kwa tumeona sharti la kwanza al-hurriya, sharti la pili al-islam, kuwa huru awe na Muislamu. Ashartu thalith, nikimaliza nitauliza haya masharti, kwa hivyo kaa chonjo.
Ikiwa walala kaa chonjo. Swali la wale wenye kulalalala ndio swali laja kwao. Sharti la pili tusema la kwanza nini? Alhurriya. La pili alislam. Masharti haya mawili tumetaja. طيب، الشرط الثالث امتلاك نصاب, kumiliki nisab. Tumetaja kama tulivyotaja mwanzo, tukasema nisab, tukasema tutaieleza nisab nini. Fala tajibu fima duna nisab, zaka sio wajib ikiwa ile mali anayomiliki yule mmiliki wa mali iko chini ya nisab. Nisab ni kitu gani? Qala wa huwa qadrun ma'lumun min almal yati tafsiluhu, ni kiwango maalumu katika mali, na ubainifu wake pia utakuja huku mbele. Yani katika kila mali kiwango gani kimewekwa kuwa baada ya hapo ni lazima kutoa zaka. Kuna kiwango katika kila mali ya zaka kimewekwa kisheria. Tutoe mfano ili tueleweke. Katika mali ambao asli ni adh-dhahab wal-fidda, kisha ikaingia ndani yake pesa, kwa sababu sasa hizi zinazotumika ni pesa badala ya dhahab wal-fidda. Zamani walikuwa wakitumia dhahab wal-fidda, sasa watumia pesa. Sasa ilipotoka pesa, ulama wakaiweka katika hukumu ya dhahab na fidda. Kwa ile ile nisab ya dhahab ama nisab ya fidda ndio hiyo nisab ya nini? Ya pesa. Nisab ya dhahab kwa mfano ni gram ngapi? 85 kwa kauli. Wamekhtalifiana ulama katika, wengine wamekwenda mpaka zaidi ya 90, lakini tuseme 85. Kwa hivyo ikiwa wamiliki pesa ambazo kiwango chake chaweza kununua gramu 85 za dhahabu, tayari wewe umemiliki nini? Nisab. Kwa hiyo ikiwa kwa mfano 300,000 ya Kenya yanunua, kwa mfano nasema yanunua gramu 85 ya dhahabu, basi itakuwa kuanzia 300,000 kwenda juu tayari ishafika nini? Nisab. Mmenielewa vizuri? Wala sio shilingi 100. Skuli mwafundishwa katika kila 100 watu mbili na sumni. Kwa hivyo 100 yako ikitimwa, 100 yako kaa nao mwenyewe. 100 yako hata haitakiwi na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwekea watu shilingi 100 pia walipe zaka. Kuna watu waambizana, ukiwa na 100 kiketi mwaka utalipa shilingi 2 na sumni. Ili hakuna kitu kama hicho kisheria. Mtu ana shilingi 100 wamlazimisha kulipa zaka, huyu hajafika nisab. Nafikiri hawakuelewa hawa wanaozungumza hivyo, wanasikia 2.5% wakafikiria ukiwa na shilingi 100 watu wa shilingi 2 na sumni, labda kwa mahisabu, lakini sio kuwa eti mtu aketi na shilingi 100 yake ikipita mwaka aamrishwa aitolee zaka. La, nisab ni hivyo tulivyoeleza. Nafikiri nishaeleweka kwa mfano. Sawaan kana maliku nisabi kabiran au saghiran, na hapa muhimu ieleweke, iwe anayemiliki nisab ni mkubwa bimaana shabaleghe, au saghiran, au ni mdogo ambaye hajabaleghe, aqilan au majnunan, awe ni mwenye akili timamu au mwenda wazimu, ni lazima atoe zaka maadamu amiliki nini? Nisab, liumumi aladilla, kwa kuenea hizi adilla, na pia tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala. Kwa hivyo sharti la tatu imtilaku nisab, kumiliki nisab. Sharti la kwanza alhurriya, la pili alislam, la tatu an-nisab. Mpaka hapa tuenda vizuri. Tayib, الشرط الرابع استقرار الملكية, uwe ule umiliki wako wa ile mali ni umiliki uliotimia. Sio tofahamiana hapo? Ngoja nieleze vizuri. Bi an la yata'allaqa biha haqqu ghairihi, isiwe ile mali imefungamana na haki ya mtu mwingine. Fala zakata fi malin lam yastaqirra milkiyatuhu, hakuna zaka katika mali ambayo umiliki wake bado haujakamilika, haujatimia kwa yule mtu. Kadaini alkitabati, mfano mzuri ni deni la mtumwa aliyeandikishiana na bwana wake. Kwa mfano mtumwa, walladhina yabtaghuna Kitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Mtumwa akamuomba bwana wake amwachilie huru kwa mkataba, kuwa mimi nitakulipa nijikomboe nafsi yangu, uniachilie huru. Pesa ngapi? 1,000,000. Haya, tuandikishane hapa. Huyu atalipa 1,000,000 nimwachilie huru. Kwa hivyo atamweka, atafute zile pesa awe afanye nini, amletea. Kwa hivyo hapa kuna deni hapa la pesa ngapi? 1,000,000. Na 1,000,000 tayari ishafika nini? Nisab. Ama haijafika? Ishafika nisab, sio? Lakini imefika nisab ya mdomo tu na maandishi. Hajashika pesa yule mwenye kummiliki yule mtumwa. Mnifahamu vizuri hapo? Kwa hapa hakuna istiqrar almulkiya, bado ule umiliki haujatimia kwa yule anaye nini, anayedai. Kwa hivyo ikiwa yuamdai akalipa zile pesa zikatimia, sasa zile pesa zikiwa zimefika nisab zikapita mwaka, zitalipiwa zaka. Lakini wakati bado hajalipa, hatuwezi kumwambia sasa imepita mwaka, kwa sababu hii pesa ni yako, ni deni, utalipia nini? Utailipia zaka. Kwa sababu gani? Lianna almukatiba yamliku ta'jiza nafsihi, ay fayaqulu lisayidi la astati'u an ufiya. Wakati wowote yule mtumwa aweza kumwambia yule bwana wake, bwana, ule mkataba tuuvunje, mimi bado ni mtumwa, siwezi kulipa. Aweza kusema siwezi. Wayamtani'u min al-ada, akatae kulipa, abakie kwa yeye nani? Ni mtumwa. Na huyo ashaambiwa alipe zaka, pengine amelipa zaka miaka miwili, kumbe zile pesa hazipati. Kwa hivyo sheria haijakulazimisha kulipa zaka katika kitu ambacho haijastakiri, hazijatulizana zile mali kuwa ni zako kikamilifu. Tuelewana sijui hapo? Tayeb. Ashartu alkhamis mudhiyu alhawli ala almal, kupita mwaka kwa ile mali. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, la zakata fi malin hatta yahula alayhi alhawl, hakuna zaka katika mali mpaka ipitiwe na nini? Na mwaka. Rawahu Ibn Majah wa rawa at-Tirmidhi ma'nahu. Wa hadha fi ghairi al-kharij min al-ardi, na hii au sharti hili haliingii katika kile kinachotoka katika ardhi, kalhububi wathimar, kama nafaka na matunda ambayo tutataja huko mbele. Fa amma al-khariju min al-ardi, ama kile kinachotoka katika ardhi, yani kuvuna katika shamba, fatajibu fihi zakatu inda wujudihi, wajibu wa zaka yake ni pale kinapopatikana kile kitu. Bimaana ikiwa ni miezi 6 kwa mfano, kisha zile nafaka ziko tayari kabisa na zikafika nisab, sasa hakuna hapa kusubiri nini mwaka, ni pale unapovuna ndio wakati wa kutoa nini, wa kutoa zaka. Kwa hivyo hii haiingii katika hulul alhaul, fala yu'tabaru fihi alhaul, hapa haizingatiwi kupita kwa mwaka. Wa inma yabqa tamamu alhauli mushtaratan fi an-nuqudi walmashiya wa urud at-tijara rifqan bilmaliki liyatakamala an-nama'u fiha. Itabakia kuzingatiwa kwa kupita kwa mwaka katika pesa, ni mali ya pesa, pia wanyama, katika bidhaa za biashara. Na hili limewekwa kisheria ili kumuonea huruma yule mwenye mali, ili ikamilike kule kukua kwa mali yake. Ana mwaka mzima aikuza ile mali, afanye biashara vizuri na nini, ikipita mwaka ndio ambao atoe zaka, lakini halazimishwi kabla ya mwaka kupita.